Hey, jamani, kwani kufananisha?
Hapana, yani hata hujafananisha. Naitwa Kinje, ukipenda niite Kinje Mautamu.
Jamani, naona kama ndoto.
Hamna, usijali da.
Jamani, nashukuru. Uko poa?
Namshukuru Mungu, niambie.
Vipi mishemishe?
Kama kawa.
Yaani
Ani vipi?
jipya sina, ila nashukuru sana kukuona. Nakuona kwenye ma TV tu. Umeona? Sijakuona hivi yani live. Jamani, yaani leo.
Kaka Kinje. Kaka Kinje. Hivi ni wewe unaota?
Hapa ndo mimi.
Mtau.
Ya ndo mimi.
Salamu dada.
Ya ndo mimi.
Ah, Mungu wangu, yaani leo kama bahati kukutana na wewe kikweli. Yaani niko yaani kikweli napenda jinsi unavyoigiza. Yaani asubuhi mpaka jioni zote naweza kukaa kwenye TV na angalia movie zako tu. Shukrani ya serious.
Hamna, usijali.
Ah, uongo bwana. Ah, yaani kaka unajua, yaani kwambia yaani kwanza unaweza yaani kwanza nikikuonaga tu kwenye TV ile moja na tabasamu, yaani muda wote, yaani siku nzima nitabaki nikaa kwenye TV na angalia movie zako tu.
Hamna, usijali, nashukuru kwa kusikia hivyo na pia nashukuru kuona mafansi wangu wako karibu na mimi.
Ah, kwa kweli napenda jinsi unavyoigiza. Ah, yaani leo kama baraka yaani kukutana na wewe. Ah, basi tupite hivi hivi, tupige hata picha.
Ah, okay.
Dada, tupige picha basi mara moja. Moja tu picha. Basi moja na Kinje. Mara moja.
Unajua mimi naitaka hiyo picha.
Ah, usijali, tutapiga, usijali.
Yaani
Ah, okay. Asante. Umeipenda?
Ah, asante sana.
Haya, asante, usijali.
Ah.
mpaka najulikana hatua kubwa.
Ah, usijali dada.
Ndio, lazima nikatibishe nyumbani kama namuona sasa.
Ukizungumzia watu ambao wana fujo, wako vizuri, Salma peponi moja kwa moja. Simu yangu. Naomba simu yangu. Ah, wewe simu.
Ila wewe subiri nikwambie kwanza. Katika hii simu, yaani ukiambia wenye simu wala wala unatoka.
He?
Hivi simu kopo?
Ah, mama, hata ikiwa kopo mimi ndio simu yangu ambayo mimi binafsi naitegemea.
Eh, shika bwana, isije kanilipukia hapa mimi mkononi.
We. Una lolote nipe simu yangu we.
Bwana wewe kwa kutumia mtandao uliokuwa nao, shika bomu lako.
We.
Eh, subiri.
Nilijua.
Tulikubaliana nini?
Wewe tena.
Changu kwanza.
Wewe nakujua wewe ni pesa.
Wewe hamna kazi inayofanyika bila pesa.
Sawa.
Mzigo wangu.
Mlungula. Uchezea watu hela buku. Ili.
Kwanza sani wenyewe kuomba picha huna.
Hey!
Sasa kujitaja sifa tu.
Mama Salma, sikudanganye mtu, mimi mwenzie nikienda sehemu aina yoyote, mkoa wote kwenye Tanzania yetu, mama yangu mimi kama unavyomwona Mwamposa anagawa mafuta, mimi mtu wote unaambia ananiomba picha. We mikoani mimi ni noma. We acha mambo yako we, acha.
Sema unazingua, mimi usinipe tena issue yako nyingine. Wewe kunipa mimi buku kazi yote niliyoifanya. Buku, buku.
Hi?
Buku.
We bwege kweli mimi na buku hilo ndio hela yako. Mimi sina hela, huwezi amini.
Wewe tapeli. Alafu usiniingize kwenye michongo yako mingine yoyote. Yaani mimi sifanyi kazi na tafuta mtu mwingine.
Acha mambo yako bwana wewe.
Nakwambia kweli serious mimi nakuchana. Yaani hapa
Salma wewe, damu yangu tutamaliza bwana. Acha mambo yako. Mimi na wewe. Nilijua tu. Wewe sina kujua bwana. Nenda bwana, acha mambo yako.
muone kwanza. Eti hata kiniona kijijini anapapatukia. Kwa ustadi gani uliokuwa nao?
Kinje, mbona sikuelewi? Yaani umenigeuza geuza kama chapati afu sasa hivi unaniambia hujalizika.
Maria, tatizo lako ni kitu kidogo sana ambacho ni wewe sio muelewa. Unaongea sana, yani unaongea sana maskini ya Mungu. Inafika kipindi basi hata mimi mwenyewe basi nikiwa naongea kitu, unisikilize basi nini kitu gani ambacho mimi nakimaanisha. Ah.
Nisikilize, naomba unimalizie kazi yangu haraka. Maana imekuwa kigezo cha kuja kwako mara kwa mara.
Sawa. Tuachane na hayo. Utembo wangu mimi vipi?
Tembo ndo nini? Au ndo umeanza kuongea maneno ya kiuni?
Hamna, namaanisha 10,000 ambayo wewe uliniahidi tokea jana usiku.
Nimeweka mezani, afu nisikilize. Mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu. Ninavyokuja hapa kwako nakosea. Naomba umalizie kazi yangu haraka.
Eti mimi sasa hivi nimekuwa mchumba wa mtu. Mpuuze. Yaani usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza, tena kiza kinene. Wewe, yani nitawaonesha. Yaani mwaka huu nataka niwaoneshe pumbavu. Piga kazi. Wewe nini? Taonesha kweli kweli.
Nina jambo langu nataka nikwambie.
Bila shaka.
Uko tayari kuniruhusu? Kaka, mimi natamani niende nikaigize.
Sawa.
Sawa, mkubali kaka au hujakubali?
Nitaanzaje kukataa wakati ni kitu ambacho wewe unahitaji?
Yaani kaka, nina furaha. Unajua nina furaha? Ngoja niache vyombo haraka haraka niwe kuondoka. Kaka, siku nyingi nilikuwa natamani nikwambie kama natamani kuigiza. Ila sasa nilikuwa nakuogopa. Sasa hapa ngoja haraka haraka vyombo niondoka zangu. Chapo yani.
Hatuli.
Ha?
Hatuli.
Ha? Kaka bwana. Kwanza mimi nishachoka na kupika pika humu ndani. Nishachoka kakaangu na kupika pika. Kwa sababu uliniambia tutaleta wifi. Kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Kaka, miaka inakwenda hivyo. Mwisho wa siku tunaambia mtaani hapa mtu anadaka anatembea.
Ulikuwa wapi?
Nilienda kushuti.
Unalala huko huko?
Hapana, nimeenda asubuhi.
Tambua na kuamke sasa.
Hapo hapo. Mimi mwenyewe nishachoka kuishi ndani peke yangu.
Umechoka vipi sasa?
Si ndo kama hivyo, nakuja niko peke yangu ndani hadi naogopa.
Sawa. Ngoja niweke mazingira sawa hapo nyumbani, halafu tutaenda kuishi wote, sawa?
Sawa.
Fungua basi.
Unajua kitu ambacho hujakijua, mimi upande wangu kila kitu mimi upande wangu mimi kimekaa vizuri. Na pia mimi naamini uwezo wako. Sawa. Mmoja wa watu ambao wana talenti nzuri, wana sanaa nzuri. Wewe una sanaa, ila sanaa yako haiwezi kwenda aina sehemu aina yoyote, lazima kwanza isapotiwe. Watu wa kuisupport kina nani? Sisi. Unajua mimi na project nyingi, na movie ambazo Nimependa ama nimependekeza wewe ndio main character ama wewe una support. Sawa, uwe na nia, nidhamu, pia ufate kile ambacho sisi tunakihitaji. Lakini moja sharti langu ambalo mimi nilipanga, mwanamke ambaye mimi nahitaji niwe naye lazima kwanza awe mwanamke wangu.
Wewe ogopi?
Kwa kitu gani? Aja wewe samahani. Halo. Kaka JB. Mimi naelewa ndugu yangu, sawa. Nahitaji kuja muda wote lakini sikuwepo hapa Tanzania na kuja kuzingatia nimeingia usiku wa jana tu. Kaka, nimalizieni pesa zangu. Mkishanimalizia, simu zenu zibaki ngapi? Zibaki. Sawa, nafahamu ndugu yangu, nimalizieni pesa zangu, simu zenu nyinyi ziko 6 tu. Mimi nakuja na shuti kwa wakati. Ndio. Na ndio maana yes, Irene Uwoya naye kanipigia simu tokea majuzi, nikamwambia sister yangu usijali, mimi nakuja kwa muda muafaka, kila kitu kinaisha ndugu yangu. Aya, usijali. Sawa kaka, kila kitu kinakaa sawa. Chap kwa. Yaani nikifika tu naenda sehemu tu naenda kuchukua tu mavazi, kila kitu inaisha hiyo. Ah, sawa usijali.
Hao wote unajuana nao?
Mai, sio hawa tu. Yaani nina watu rukuki na moja ya watu ambao wanahitaji kila siku inaitwa leo nifanye nao project. Lamabialo mimi yuko mkononi mwangu. Keitokai yuko hapa.
Wewe.
Madebe.
Wewe.
Nabii Mswahili yupo mkononi kwangu.
Hao wasanii ndio ninawapenda. Yaani ndoto yangu kubwa utena JB Madebe Lidai.
Ndio.
Yaani umeniua nyanga nyanga. Nimekubali kila jambo unalotaka, mimi nimekubali.
Yaani huyo Madebe Lidai anavyonisumbua. Wewe unaambiwa yule mtu Nabii Mswahili, yule mtu wa kusini ananisumbua.
Basi usimalize. Unanikosha poloni mwangu. Yaani furaha ya leo. Sijui nitaenda kufanya nini nyumbani.
Basi usijali. Usijali. Kila kitu kitakaa sawa. Sawa.
Sawa. Mimi jioni nitarudi.
Kweli.
Tena nitakupa kila unachotaka.
Kweli.
Sana, yani sina hofu.
Unamaanisha unachokiongea?
Namaanisha. Halo. Vipi? Mbona unakuwa hivyo? Muda wote nakuja nakuja nakuja, niko hapa niko hapa mpaka saizi hujafika. Muda uliosimamisha vipi hivi hapa nje? Ha? Tangu muda mrefu unaniambia nakuja. Hivi mimi sina kazi ya kufanya au sio? Nakupa dakika 10 tu mimi naondoka zangu. Siwezi kukusubiri mpuzi kama wewe.
Halo. Ndio tunakupigia simu unatumika. Nipo hapa kwako. Nakusubiri. Na ukichelewa naondoka.
Kilio chako cha kila siku leo nimelitimiza.
Kama kitu gani?
Kwani kuna vilio vingapi?
Na wewe vingi.
Kama
Cha kwanza kwa na wifi, cha pili mimi ndio shangazi.
usijali. Kama nikupata hivi, huyu hapa hivi yako.
Haki ya Mungu.
Naona umefurahi.
Nifurahi sana kumtambulisha wifi yangu ndio. Mambo vipi? Poa. Uko poa? Mimi niko poa.
Nataka niambie mimba ni ya nani?
Hata mimi sielewi kaka mimba ya nani.
Inakuwaje uelewe? Unataka kukaa humu ndani?
Ndio.
Kama unataka kuishi humu ndani, nataka uniambie mimba ni ya nani?
Mimba hii. Mimba ya kaka mmoja hivi. Kaka mmoja anaitwa Kinje. Kinje. Anaishi Bondeni.
Kinje! Kinje!
Wewe. Hivi wewe umepata ridhaa gani? Umetoka huko ulikotoka, mwisho wa siku unapiga piga makelele Kinje, Kinje, Kinje. Wewe kama nani?
Aha, leo unaniuliza mimi kama nani? Hauna taibu?
Wewe sikiza nikwambie, yani unatoka ulikotoka, upigi simu, yani au niambii kama unakuja, kwa nini unakuja pasipo taarifa ati unapiga na wewe. Mbwa mkubwa wewe.
Unafurahia na ulichonifanyia? Nakuuliza.
Ah, wewe. Maria. Hivi Maria una kitu gani wewe?
Wewe koma kutaja jina langu.
Akenda niambie tatizo nini?
Ulivyoniambukiza ukimwi unaona umemaliza, si ndio?
Hey. Wow. Kumbe tatizo ndio hilo. Si kwa sababu ya tamaa zenu.
Unachukulia unasemaje mbwa wewe? Unachukulia poa tu. Tamaa zenu. Hela zangu ulizokula. Sio tamaa hiyo.
Sio hela. Sio hela nilizokula. Wewe mwenyewe ulikuwepo una shida mafanikio, na sio wewe. Vijana wengi wa sasa hivi wana tamaa za kuenda kufika pale unapohitaji pasipo kujua kama
Kimya.
ndio kila kitu kina process. Mbwa wewe. Sio unataka tamaa, kama tamaa ndio na unafika hapo uliko. Na sasa hivi anza kutumia vidonge, mbwa mkubwa wewe. Kimekwenda kimerudi. Asikudanganye mtu. Kwenye kila kitu kinachotakiwa natakiwa process.
Zote tamaa za pesa.
Sasa brother, mimi sijaelewa.
Nini ulikuwa unatafuta mwanamke? Eh?
Tusameheane ndugu yangu. Sasa ni kitu gani nilichokifanya?
Unajua kwa mke anauma. Unajua kwa mke anauma. Umefanya nini? Umekabika mdogo wangu. Na sasa umeweka na uzuri. Wewe unamjua? Unamjua? Una mke?
Hapana. Sijawahi kumiliki mke wala hata mtoto.
Unatambua maumivu ya mke?
Sijui. Bro.
Sikiza bro. Huyu ni mke wangu. Unatambua mke anauma. Unaelewa? Huyu ni mdogo wangu. Umeweka mdogo wangu. Nini lengo lako?
Nisamehe brother, kia Mungu mimi sikujua nilichokuwa sikujua nilichokuwa nakifanya.
Sitaki neno samahani. Sitaki neno samahani. Na usiniambie kwamba ulikuwa hujui. Tulia, nini kitu ambacho ulikuwa ukijua? Eh?
Nimekubali makosa yangu brother.
Wewe utajisikiaje? Yule mtoto si ni wa kwako? Utaona wewe kama wewe.
Nimekosea, nimekubali makosa yangu, naomba nisamehe.
Mbona huna huruma bro? Mbona umeshindwa kuwa na huruma wewe?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sikufahamu nilichokuwa nikifanya kiukweli. Hata mimi mwenyewe nilisababishiwa matatizo haya.
Unaona hapa sina mtu yoyote, niko mimi kama mimi. Kwa hiyo niwe ukijisikia muda wote, time yoyote, kama una nafasi njoo unitembelee.
Ah, samahani. Hivi kweli mjumba wote huu unakaa peke yako?
Nakaa mwenyewe, sina mtoto wala sina ndugu yoyote ninayekaa naye hapa. Na unaona jumba hili?
Mjumba mkubwa huu.
Ndiyo, hili jumba unaloliona ni mafanikio ya sanaa. Sanaa inalipa. Mimi nashangaa tupo kwenye sanaa siku nyingi wanashindwa kutoboa, mimi hata siwaelewi.
We. Dada yangu. Kiukweli mimi na struggle
Hivi pale kwenye kikundi una muda gani?
kama miezi 8 ama 9.
Miezi 8? Okay. Kuna kazi yote labda umewahi kushiriki pale?
Hapana. Msema kweli mpenzi wa Mungu dadangu, sijawahi kufanya kazi yoyote, na mwisho wa siku nakija kuzingatia nafika mapema wakisaa wakiwa wanahitaji mimi mambo ya michango nalipa kwa wakati, lakini sijawahi kufanya kazi yoyote.
Au wanakuchangisha changisha pesa sijui za michango nini, hawawezi tu kiukweli, wanakuibia. Mtu anayetaka kufikisha sehemu anafanya vitendo, sio maneno. Ushanielewa eh?
Ndio dadangu.
Lakini hakijaharibika kitu. Tuseme kama leo umekutana na bahati kiukweli. Yaani wewe fanya leo kama bahati ya mtende imekudondokea. Yaani mimi usiogope. Mimi nataka nikutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nitakusaidia na ufike sehemu ambayo moyo wako unatamani kufika.
Samahani, unachokiongea kweli unamaanisha? Unaweza kunipambania dadangu?
Mimi naweza kukupambania vizuri tu,
Dadangu.
lakini nitakusaidia kwa sharti hili moja. Sawa? Kwa huru.
Asante. Samahani, labda nataka nijue kwa sharti gani?
Angalia. Yaani mtu wote akikuangalia wewe anakuona ni kama vile mwanamke fulani ambaye una maana. Yaani mwanamke ambaye una stara zako, kumbe ni mshenzi, muuaji. Ashura, maisha yangu umeniharibia. Akili yangu yote ilikuwa nakuwaza wewe. Nilikuwa nafikiria mimi mafanikio ya urahisi, lakini kumbe hakuna chochote nilichokifanya. Ashura, hivi una akili kweli wewe? Hivi unajua unachokifanya? Hivi Ashura una kitu gani wewe? Ashura, unahitaji nini mimi? Unahitaji moyo wangu.
Mbona unakuja unarukaruka hivyo? Yaani utafikiri ni moto wa kifuu unawashwa na huwezi kuzimwa. Shida ni nini? Ha?
Asante. Ulichokuwa nakihitaji sasa kwangu mimi hapo umeshakipata na umeshafanikiwa. Ha?
Asa ndio hichi kinakushtua? Siku hizi ni malaria watu wanaishi nayo. Wewe kinakutisha nini? Ukishakunywa dawa zako tu hapo imeisha hiyo. Wewe unadaika nini? Nani alikwambia hichi kitu kina shida siku hizi? Tatizo lenu nyie vijana sasa hivi mnataka mafanikio kiurahisi, na ndio hiyo baadaye sasa inawakosti. Ushaelewa eh? Sikiliza nikwambie. Hivi wewe kwa akili yako iliyolala na ubongo wako huo mzito, unahisi mimi ile jumba naweza kulipata kwenye sanaa? Yaani kumbe wewe, yani wewe kubwa Jei.
Usiniambie hizi mali zote ni za kwako. Mafanikio yote ambayo uliniambia umekumbana na nini? Umetokana na sanaa au sio? Kinje mimi.
Sikiliza nikwambie, wewe unajiita kinje mtamu. Sasa mimi ni Ashura Mbilimbi. Hivyo unajua maana ya mbilimbi wewe? Sasa kama wewe mtamu ulikuja kwenye uchachu, sasa ndio hiyo imekukuta. Shanielewa eh?
Asante. Nashukuru.
Oh, Ashura, ulikuwa unaona raha eh? Unajilizaliza baby, baby, ulikuwa unaona raha eh? Yaani unitumie, utumie mjengo wangu, nikuvishe na kila kitu nikufanyia, alafu mbona ulinifanyia hivi? Mimi yani jamani umeniua. Wanakuua watu wengine huko nije nikuue mimi? Mshenzi kweli wewe. Na kila yani hili liwe funzo, na hata wewe unayeniona saa hizi hapa na kunisikia ndio liwe funzo. Vijana mnapenda sana miteremko, mwisho wa siku inawaponza. Washenzi nini?
Kiukweli naomba nisameheni kwa yote ambayo mimi nimeyafanya. Sikujua kitu ambacho kwa mimi hapa nakitenda, wala sikuwa na lengo la kwanza kuwasababishia watu wote, ni kwa sababu tu mimi nilifanyiwa kitu kama hicho. Kiukweli hivyo mimi mwenyewe ilinitokea, lakini sikupaswa kumfanyia mtu mwingine yoyote. Kiukweli vijana wenzangu, najua watu wengi tuna tamaa za maendeleo, ili mradi tufike mbali kule tunakokuhitaji, lakini kiukweli hakuna maisha yenye shortcut. Kila kitu kinahitaji process. Mimi mwenyewe sikuhitaji nifike huko, sikuhitaji niwafanyie vibaya wenzangu.